Shetani huyu anakuja na mbinu nyingi sana, anatumia hata atifia zetu, vile vitu tunavyopenda zaidi. Ilahi ajraita alayhi man ittaba'tu fihi hawa nafsi walam ahtaris fihi min zini adu. Mwenyezi Mungu ameniwekea ba'tu fihi hawa nafsi, mimi nikafata hawa za nafsi yangu, walam ahtaris fihi min tazyini adu, sikuchunga, sikuangalia, sikulinda vishawishi vya huyu adui. Fagharrani bima ahwa, muhimu ni hapa, akanipotosha katika yale ninayoyapenda. Shetani anakuja katika kitu unachokipenda, huja akakupotosha katika kile kitu unachokipenda. Mitihani inakuja, mwanao ni mgonjwa, wewe mwenyewe ni mgonjwa. Shetani huja akakwambia fanya kitu fulani, hiki kitaondoka. Yaani wangapi wameingia katika chama cha devil worship kwa sababu ya kuepukana na umaskini? Wameshindwa na mtihani huu kuvumilia, wameingia katika devil worshiping, wamemwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wamekwenda wamemwabudu nani? Fagharrani bima ahwa. Shetani ana ujanja huu, huja akakudanganya akakughuri katika kile unachokipenda, katika mali, ukataka kufanya chochote ili upate mali, hata kudhulumu kawa na shida. Wangapi wamedhulumu mali za mayatima? Wangapi ni viongozi wamepewa mamlaka katika nchi tofauti tofauti, lakini kuna watu wanaishi na kufa katika umaskini, nao hawajali, wanatumia mali ya umma kwa ajili ya manufaa yao. Fagharrani bima ahwa. Shetani huja hapa, kile unachokipenda zaidi, yeye anakuja na kupampa hapo na kukushawishi, na mwisho anakutoa katika njia yake. Dua hii inasema Allahumma fa ana asta'inu bika. Unapotaka kuepukana na shetani, dua hii, Allahumma fa ana asta'inu bika, mimi ninakuomba msaada wako dhidi ya huyu shetani. Alayhi ya Rabbi fa inni la taqata li bihi wala hawla wala quwwata li alayhi illa bika. Ewe Mwenyezi Mungu, mimi sina uwezo, sina mbavu mimi za kumvumilia shetani, na sina uwezo juu ya shetani isipokuwa wewe ukinisaidia katika uwezo huo. Sasa anakuja anazungumza mwanadamu na Mwenyezi Mungu, Allahumma in aradani fa aridhu, akinikusudia ewe Mwenyezi Mungu kwa shari zake, nawe mkusudie.